Nafsuka in lam tushghilha bitaa, nafsi yako usipoishughulisha kwa kutii, kumtii Allah, shaghalatka bilmasiya, yenyewe itakushughulisha maasi. Kwa nini? Allah anatuambia inna nafsa la ammaratun bisui illa ma rahima rabbi, nafsi kimaumbile ilivyo ni yenye kupenda kuamrisha ya ovyo ovyo, ndivyo nafsi ilivyo. Hilo halihitaji elimu ya chuo kikuu. Angalia unaposikia vishindo vishindo vya ngoma ngoma, unataka kujua nini nini, kuna nini huko haraka sana. Lakini mambo ya mawaidha nini, Qurani inasomwa mpaka ujilazimishe ufanye juhudi ya ziada. Nafsi haiko hivyo, na Allah kwa hikma zake akafanya ibada zinatofautiana zinatofautiana, ili tuweze kujipa mazoezi hayo, tuweze tukiwa karibu na Allah kisawasawa, mpaka tukawa tuko pamoja na Allah, Allah akiwa pamoja na wewe, basi Allah humdhalilisha hata adui yako akakutumikia, atake astaki. Lakini ukijikimbiza kimbiza kwa Allah mpaka Allah akasema niko mbali na wewe, anawaachia hata watu wa karibu kwako kukufanyia kiburi. Pia ni wajibu mtu ajitahidi sana, yani sisi sote tujitahidi katika kufanya kheri mpaka tuhisi ile ladha ya imani kwa kuwa tumefanya kheri, na tujitahidi mpaka tuwe tunahisi huzuni tukiwa hatukufanya vizuri. Utaona tulipofundishwa siamu hii ilipomalizika, kuna kitu pale, walitukmilu lidda, mkamilishe idadi ya saumu, walitukabbiru Allah ala ma hadakum, mfanye takbiri kwa kuongozeni. Takbiri zikawa zinapigwa, yani tunafundishwa takbiri ni kitu kipo kwetu. Walaallakum tashkurun, na ili muonyeshe shukurani kwamba mmefanikiwa kufanya vizuri, amekupeni afya, amekupeni amani. Kwenye swala, ukimaliza swala, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ala, ulimuitikia Allah kuswali, baadaye unaomba msamaha baada ya kuitikia kuswali. Ndiyo, usijione, mkumbuke Allah, astaghfirullah, astaghfirullah. Baada ya hapo subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Umeimaliza ibada, lakini uwe namna hiyo. Ndivyo tulivyotakiwa tuwe. Hija inamalizika, hija watu wamesimama Arafa, wanaambiwa thumma afidhu min haithu afadha nnas, kisha mteremke mmiminike pamoja sehemu zile zile ambazo watu wanashuka pamoja. Wastaghfirullah, ya Rabbi, tumekuitikia hija, labbaik allahumma labbaik. Anasema istaghfiruhu. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe, ndugu zangu, kwa sababu tunapata fursa za kufanya mazuri, lakini pengine hatukufanya kikamilifu. Kwa hiyo tumkumbuke Allah, tumwombe msamaha, tuwe na husni dhanni kwake, tuwe tunamdhania vizuri kwamba atatupokea, lakini tunamwomba msamaha. Hakuna njia ya kupona ila ni kuzihesabu nafsi zetu vizuri, ziwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna namna ya kuweza kupata furaha au amani ila ni kufanya sulhu na Allah. Hivyo tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala.